Tumemaliza michezo kwa intercampus yote na tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumemaliza katika hali ya salama. Tumetimiza zile dhamira zetu kujenga mapenzi, lakini sasa tutegemee yale ambayo tuliyaanzia chuo.
Serikali ya wanafunzi wote mnaitwa hapa mwenyekiti. Serikali ya wanafunzi msitoke. Wote mnaitwa mwema Serikali ya wanafunzi
Natumai michezo imejenga upendo, lakini pia imeamsha hisia nyingine ya kuweza kujuana kwa watu mbalimbali ambao wataenda kusaidiana vyuoni katika mitaala ya kielimu. Hivyo sasa tutegemee wanafunzi kufanya vizuri pia katika masomo yao wakiwa chuoni. Kwa kama rais wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ni namna gani michezo inawatoa vijana katika vikundi viovu na kuwafanya wawe kuweza kuzitumia fursa zao kama vipaji vyao, kwa sababu michezo ni ajira, mpira miguu ni ajira, na mifano tayari tumeshaiona. Ikiwa sisi sasa serikali ya wanafunzi vyuoni tunaweka mashindano haya kimaksudi ili kuwatoa vyuoni wakiwa tu wameibua vile vipaji vyao na kuweza kuviendeleza wakiwa nje ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar.
SUZA tuna mitaala ambayo inasomesha mambo ya michezo, mchezo wa mpira, michezo wa kuogelea, ni mitaala kabisa ipo, na pia inathamini mchango wa serikali katika kuimarisha michezo na kuendeleza viwanja vya michezo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa, na vijana hawa hawa ambao wamepatikana hapa pia wataweza kusaidia serikali katika kwenda kuimarisha michezo na kuweza kwa wanafunzi walimu katika kuendeleza michezo katika nchi yetu.
Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru meza kuu, ndugu mgeni rasmi, waziri mkuu pamoja na viongozi kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwemo za elimu. Haya, sasa hapa jukumu niliopewa sasa hivi wa kila sanaa na michezo ambayo walioshiriki na kushinda namna hiyo. Tunaanza kwa upande wa Nashid. Nashid, waje wachukue medali yao.
Salama alikuwepo uwanjani, tunashukuru alhamdulillah kwa hilo.
Asante sana kampasi ya Kizimbani, asante kwa ushindi mliotuonyesha na kipaji na sasa cha uimbaji wa Nashid.
Lakini pia nipenda kutoa shukrani kwa viongozi na nyinyi waandishi wa habari kwa uwanjani. Mpira mmeona tumecheza mwanzo mwisho, tumejitahidi mwanzo mwisho, alhamdulillah tunashukuru kwa hilo.
Asante sana. Haya, tunakwenda kwenye kipengele cha nyimbo kwa kampasi ya Chwaka.
Lakini waliopita uwanjani mmeona nyinyi, waandishi wa habari.
Mtu mmoja aje hapa achukue wimbo wa anaitwa TOY
Penalti ya pesa kidogo ambapo mpira umeisha. Tatu. Sisi tunasema alhamdulillah kwa tumepata, tunashukuru viongozi wetu, walimu wetu tumefurahia kwa pia tumefurahia kila kusema jambo alhamdulillah.
Matayo Kiara kutoka kampasi ya Chwaka. Asante sana kwa wimbo mzuri kuhusu chuo chetu.
Kwenye kushinda mapema sisi tuna injury tatu kikosi cha kwanza.
Utenzi kutoka kampasi ya Chwaka pia huyu mwanadada anaitwa Mwajuma.
Hilo swala kwamba ni halijui.
Asante sana kwa utenzi mzuri kabisa uliosoma kuhusu chuo chetu cha SUZA.
Tumelazimisha wachezaji wacheze leo na injury zao kabisa. Na maana siku pengo la injury zetu tatu sisi kama tunamtegemea hizo ndio sisi kufunga kwa siku ya leo.
Asante sana. Namna hiyo. Na pia ndugu mgeni rasmi, nimkaribishe kijana wa Chaka kabisa alioimba shairi zuri kuhusu chuo chetu cha SUZA, bwana kutoka kampasi ya Kilimani, Saif Al-Harbi.
Kwa sababu nafasi zilikuwa za wazi na kuja nafasi za wazi golini. Tuwapige tu bado anazunguka kama kiungo vile. Na maana madhaifu yetu sisi ni ilikuwa ni injury tatu, mechi iliyopita ndo sababu kufunga mimi nahisi ndio hiyo.